Kuendelea vizuri, lazima kukuwe na intercessor, lazima kuwe na mwombezi, na umepewa nafasi nzuri ya kufanyika mwombezi. Intercede for your family. Ombea familia yako kabisa, ombea afya yako. Intercede for your children, intercede for your husband, intercede for your wife, intercede for your work, intercede for your business. Hebu na ukasimame kwenye pengo la kuweza kuwa mwombezi. Haleluya! Uwe mwombezi, mwambie jirani uwe mwombezi. Haleluya! Fitina punguza. Haleluya! Chuki punguza, toa. Masengenyo toa. Unajua kuna watu ambao wanakusengenya mpaka siku wanataka wakuombea, wanashindwa, watakuombeaje? Mpaka anaanza kuomba masengenyo kwa maombi, mpaka anakusengenya kwa maombi mbele za Mungu. Na unajua yule ambaye anakusengenya mbele za Mungu ni nani? Hamjui? Shetani ndiye anaenda mbele za Mungu akisema ona huyu. So siku ile unaanza kusema Mungu, naona huyu, naona huyu sasa anajifanya eti yeye amebarikiwa, ujue hapo umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa kwa sababu hatupaswi kupeleka malalamishi na masengenyo mbele za Mungu juu ya wenzetu. Hello. Hiyo sio kazi yetu, hiyo ni kazi ya shetani. Yeye anaenda mbele za Bwana, unaona anasema ati oh, unafikiria ati huyu jamaa Job ati umembariki bure, ona sasa ndio huyo. Muone huyo. Kazi yake anakimbia tu. Anasema niko hapa na pale tu, anataka kuona ni nani ambaye amebarikiwa. Aenda aseme hapana, unafikiria ulimbariki yule ni wizi. Unajua yule unafikiria ni nini? Yule amefanya hivi, yule amepora, yule amefanya nini? Amefanya ufisadi. Kazi yake ndio hiyo. Na sisi kwa sababu ya macho yetu ya kawaida, mwanadamu anakupima, anakuweka kwenye gauge kwa sababu ya vile ambavyo amekuangalia na tu macho mawili, sio discernment. Wengine anakuangalia namna hii na anasema nyinyi hamjui. Hamjui, wacha niwaambie, lakini hakuna haja niwaambie saa hii. Mnambembeleza, anasema nitawaambia kama nimekunywa chai. Nyinyi ninunulie chai muone niwaambie. Nyinyi mnaona hapa, nitawaeleza my friend, I know. Kuna watu ambao wanajua wengine. Yaani anakuambia I know. I know, nitawaambia. Nitawaambia. Mkikosa chai leo, next week nitajinunulia mimi nikunywe mwenyewe, lakini niwaambie. Yaani kuna watu wanajua, wanakuelewa kuliko wewe unavyojielewa. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna wanadamu wanakujua vizuri kuliko unavyojijua wewe. Sasa ukimwambia aitwa mwenyewe, hakumwambia. Ambia tunijui, anakwambia wewe uko hapa. I have you kwa mikono yangu. Yesu Kristo anaombea watakatifu ama wateule. Musa akawaombea wana wa Israeli na Mungu akawapa ushindi. So ushindi ili upatikane lazima kukuwe na intercessor. Somebody who is praying, amejinyima na anamuita Mungu kwa sababu ya fulani. Mtu ambaye amesema nitaenenda kwa nyumba ya Mungu, I call on the name of the Lord kwa sababu ya Keumbu, Keumbu iokoke, Keumbu ibadilike. Nataka kuona Keumbu ikibadilika. Haujaja kuomba, haujakuwa intercessor. Haleluya. So mwambie jirani yako punguza mdomo. Mwambie jirani punguza mdomo. Unajua tumekuwa tukiongea tu, tunaongea tu, unajua Keumbu haki, Keumbu yetu imeharibika, umefanya nini? What have you done? Umeiombea? Haujaomba. Lakini unasema Keumbu yetu imeharibika. Wewe umefanya nini kama intercessor? What have you done? Ili ushindi uje, tuone ushindi, tushukuru Mungu.
Lazima kuwe na waombezi. Sasa muulize jirani yako, hutaweza. Muulize ni kama hutaweza. Tokonyara usabaye. Moboli tokonyara. Uliza jirani yako, yeye hawezi omba, hawezi. Uliza ataweza nini? Ni nini ile ataweza? Niambie tunaenda kanisani maombi. Lakini storobona hii ya kuongea ati unajua nilikuwa wewe usisumbuke ati credit nilisubscribe. Subscribe maombi. Subscribe time ya maombi.